Kusa alikushauri kitu gani kuhusiana na maisha na muziki? Kwa sababu niliona uliwahi kumwandikia ujumbe mkubwa sana. It seems like ana mchango mkubwa sana kwenye career yako maybe ya muziki. Ni kitu gani ambacho amekuwa anakushauri kuhusiana na maisha na muziki?
Kusa bwana, nilikutana naye kipindi fulani Mombasa, alikuwa kwenye show. Ilikuwa ni kipindi ambacho nafikiri nilikuwa nishakata tamaa kabisa, nasema sasa muziki mimi basi, nikaachana navyo tu, nikawa ni content creator, anachekesha, nafanya nini. Nikapata bahati nikaenda Kenya nikakutana naye, ni mtu pekee.
Kwenye show?
Yes, ilikuwa ni show. Tukakaa chini, ananielekeza statistics zake kwenye muziki nini, unaona kabisa kwamba sikiliza, sio kila kitu unachokifanya lazima kikulipe leo, lazima uinvest muda wako, alafu wewe una potential, una nguvu kubwa pengine kuliko sisi wengi, kwa sababu unaweza kuona hata mziki ambao unaandika ni mkubwa sana. Nakumbuka before that nilikuwa nimemwomba tufanye remix, ilikuwa ni ngoma ya Fall in Love, lakini ikaja kukutana na project yake, alikuwa nafikiri alikuwa anafanya EP, kwa hiyo akawa yuko South ana shoot, na mimi nilitaka kutoa hiyo ngoma wakati huo nikawa nimemshirikisha Asboy.
Oh yeah.
Kwa tulivyokutana Kenya, akaniambia mimi hii ngoma bado ninataka kuifanya, whether unataka ama utaki, mimi nitaifanya na nitakupatia project, ukitaka uachie usiachie, itakuwa ni wewe, lakini swala la wewe kusema unaacha muziki huwezi kuacha. Sana sana tu hiyo ya kusema utaacha muziki itakuja kukua inakupotezea muda mwingine ambao ungeinvest vizuri kwenye muziki. So baada ya hapo tukarudi Bongo, akafanya kazi, yani alinitumia kazi bila mimi hata kuwa nimemuuliza chochote.
Oh yeah.
Yes, alinitumia kazi na tukawa katikati ya kuipromote. Na nakumbuka kipindi ambacho tunafanya promotion ya Fall in Love, ndo nikawa nimetengeneza, nafikiri ilikuwa ni chorus ya Mapenzi ya Upesa. Yes, na by the way Mapenzi ya Upesa haikuwa ni ngoma. Yani ilikuwa si wimbo.
Ilikuwa ni nini?
Yani ilikuwa ni kitu ambacho nilitaka tu like I need to have fun, nataka nitengeneze tu kitu cha ajabu ajabu, yani niwe active tu kwenye social.
Uwe active tu. Yeah.
So nikawa nimeposti kwenye TikTok. Ikaanza kwenda viral, watu wanauliza ngoma inatoka lini? Nauliza, kumbe hii inaweza kuwa ngoma. Na uwezi amini ilinipa sana changamoto ya kuandika verse, kwa sababu it wasn't a whole concept kwenye kichwa changu kwamba inaweza kuwa ni ngoma.
Okay.
So yes, it was just for fun, lakini mwisho wa siku ikawa ni kitu ambacho ni kikubwa.
Ulifanya just for fun.
So nikarudi tena studio, nikaua project iliyokuwa imepita Fall in Love katikati ya promotion, ikabidi ni base sasa na Mapenzi ya Upesa.
Okay.
So kitu gani ambacho sasa kikaamua kukurudisha kwenye mziki rasmi? Ilikuwa ni hiyo message ya Kusa au?
Nafikiri message ya Kusa kwa kiasi kikubwa ilinipa nguvu sana ya kufanya hicho, lakini
Unasema kuna time ulikata, lakini pia?
pia matokeo ya Mapenzi ya Upesa iliniaminisha kwamba kweli una kitu.
Kitu gani mimi nataka turudi leo kwenye TBT? Of course leo ni TBT pia Throwback Thursday. Unasema ulikata tamaa, of course ulipotea tu yani kwenye ramani, haukutuaga kipindi hiyo, na already kama ambavyo labda Kusa akakwambia tayari ulikuwa umeshatengeneza nafasi, cause we know you since then, na pale labda ilikuwa ni inahitajika push ndogo tu uweze kuondoka.
Yeah. Yeah. Kabisa.
Yalikuwa ni mapenzi au pesa ndio yalikutoa pia mwanzo kwenye ramani?
Nafikiri mapenzi kwa sehemu kubwa. Mapenzi kwa sehemu kubwa yalinipotezea sana focus. Kwa sababu sometimes kuna vitu ambavyo huwezi kufanya ukiwa hauko kwenye akili yako ya kawaida. So kuna muda nafikiri nilishai kuachwa.
Nini kilitokea unaweza kutuambia eh?
Kilichotokea ilikuwa ni kwamba nilikuwa na mahusiano ambayo ilikuwa kama na miaka kama 7 hivi tulikuwa kwenye mahusiano. And then by that time nafikiri wakati nahamia Sinza, mimi nilikuwa nakaa Gongo la Mboto mwanzo.
Oh yeah?
2017 wakati tunahamia Sinza ikatokea hivi na vile, huyo msichana kama amepata mchumba mwingine anataka kumchumbia, kwa hiyo
Yeah, that time.
Hata kama ndo mimi miaka 7.
nikapigwa chini. Kwa hiyo nilipata pressure, niliumwa almost kama miezi 4 ndani. Ni KKK.
Haukuamini.
Yaani ni kula, kuoga, kulala miezi 4.
KKK.
Kula.
Kula, kuoga, kulala. I like that.
Ilikuwa hivyo. So ni kitu ambacho kilinirudisha nyuma pia. Kwa mpaka nakuja kusema nikae sawa, afya pia unajikuta tayari ushakuwa una mapressure, una madonda ya tumbo, una nini, na bado uko unatakiwa ku struggle. Ilikuwa ni ngumu sana kurudi kwenye leli.
Hakukuonea huruma akarudi au aliolewa?
Vilitokea vitu vingi sana, ni kwa sababu mwisho wa siku ilikuja kugundulika kwamba jamaa ambaye anataka kumuoa alikuwa pia kama mwezi mmoja nyuma alikuwa ametoka pia kumchumbia mtu mwingine.
Okay.
Yes.
Kwa ikawaje? Ulirudiana naye?
Nakumbuka tulirudiana, lakini mbeleni huko tena mawasiliano yakawa sio mazuri, tukapotezeana.
Kabwagana na nini?
Yeah.
Okay, ulishiriki kwenye ngoma ya I'm Sorry nadhani ya Chemical 2016 huko 15 sijui kama sikosei.
Yeah.
Ni kipindi kirefu. Na by that time ulikuwa unazunguka naye hata kwenye interviews na nini.
Yeah. Yeah.
Naamini kwamba hiyo ilikuwa ni moja kati ya connection kubwa sana ambayo ilifanya labda uweze kujulikana na DJs na hata baadhi ya watangazaji na nini. Kwa pengine labda kusingekuwa kuna hiyo changamoto ambayo umeizungumzia kwenye upande wa kupush kwenye promotion.
Yeah.
Kwa nini tunasema bado kuna hiyo changamoto ya promotion? Haikukusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza Kukutanisha na watu ambao labda wangeweza kuwa wana mchango mkubwa kwenye kupromote?
Kwanza kabisa kipindi niko na Chemical nilikuwa niko chini ya Rebo. Rebo moja na Chemical, Kazi
Ah, okay.
Okay. Kazi
Kwanza.
Kazi Kwanza.
Kwanza. Yeah.
Yes, ilikuwa Kazi Kwanza. Kwa hivyo tulifanya ile project ambayo mimi sikuwa natakiwa kuwepo kwenye project. Aliyekuwa anatakiwa kuwa kwenye project alikuwa ni Vanessa Mdee. That time ni wa moto asu. So mimi nilitumiwa kazi nikiwa magetoni tu, akaniambia bwana, hebu andika chorus hapa, natakiwa imbe Vanessa. So ile chorus ilitakiwa imbwe na Vanessa, lakini Vanessa alisikiliza akasema no, huyu aliyeimba hapa mpeni nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa si wakati ambao mimi natakiwa kutoka.
Wewe ulikuwa umesha rekodi tayari kama demo.
Ah.
Yes, mimi nilirekodi tu demo kwa sababu nina concept ya production pia kipindi hicho. So nilirekodi nikaiweka vizuri, kitu ambacho hata mtu akisikiliza anapenda. So nafikiri pia kilimvutia akasikia hivyo na akasema no, huyu aliyeandika hapa, huyu ndo aimbe hapa. So na boss wangu kipindi hicho cha kuku wenyewe wanamuita, akabless tukawa tumefanya. Lakini muda wa mimi kuanza kufanyiwa kazi ilikuwa bado. Kwa hiyo nilikaa bench kama miaka miwili mpaka ya baada ya pale.
Baada ya pale.
Kwa hiyo ikawa ni ngumu tena kuja kusimama kwa sababu Rebo yenyewe ikaja ikafa. Yes.
The Switch.